So my brother akaogopa, so I had to gain courage, nikaenda nikafungua mlango. The moment nifungua mlango, the people walienter with a force, wakapita na mlango and then they come and took my brother. So I was like, "Yo, mnapeleka wapi brother yangu?" And then wananiambia tiwe kama unataka brother yako, sijui come to the police station. Those ni nikaambia amefanya nini, then they pushed me on a couch.
Okay, let me ask you, your brother ni mtu wako campus ama?
Yeah, ako campus. Yeah, ako campus second year. So time alinipush hapo kwa couch, I went nikakusema, "Hey, hapana, this is serious. Let me call my mom and my dad." So nikawapigia nikawambia what happened. So kwa sikutaka kukaa ningoje mom watoke kwenye wako ni so ni, I went, nilienda kwa police station.
Okay, maybe I just cut you short. By the time unatoka kwenda kupigia mamako na babako, did you maybe confirm who are these people, maybe the vehicles they were having and everything?
Okay, before that hadi nilikuwa nimeishiwa nguvu, like hata sikuwa najua ya kufanya. Hadi nilikuwa na mikono nilikuwa natetemeka. So when time nilitoka nje nikaanza kuscream people to come and help me. So na nikiangalia kwa umbali those cars zilikuwa dark. Unajua kwanza ilikuwa usiku, sikuwa na number plate poa. So majirani wakisema ati ni kufika, already bro ashaenda.
Oh, hao watu washatoka na gari.
Yeah, washatoka. So I was nikawambia what happened. So tukaamua kwenda police station. We went to the main police station and then tukapata, hey, hakuna mtu kama hao amekuja hapa. Hey, tukaenda another police station. So tulizunguka a lot of police stations, tukaambiwa my bro is not there.
Ah, usi utadelete hiyo picha. Unasikia venye Villa ananianza
Ni nini unanipiga piga?
Ah, piga kelele,
Twende action.
kuniambia.
acha kelele.
Twende action.
Well, guys, welcome back to this YouTube channel. And as usual, we always bring you true stories from true people, real life experiences. And here we are going to research about what's happening with the police, what's happening with the investigative systems of the Republic, because kuna mambo mingi inaendelea manze. Jana tumeona tu kuna jamaa fulani amepigwa risasi na polisi, and that's so unfortunate by the way. Uja huyo ponye aki ana wewe mzee mahali huko aki wewe buda unapigaje msee risasi tu hivyo man, na hajakosa? Umsaa yuko armed, umsaa kuwa na kutusi, umsaa kuwa na kupiga, umsaa alikuwa anauza tu mask. That's so unfortunate. It's not something that is pleasing. Ukiangalia tena story ya Alberto manzee, Alberto pia aligenyishwa tu hivyo ndani ya police cells, na ni kitu unajua polisi si tuna expect polisi ndio wanatulinda, tuna expect polisi ndio wanatupatia security, wao ndio wana maintain law and order, lakini ina happen kuna wale wenye wako rogue, wale wenye wanakuja wanatuhurt, wale wenye wanakuja wanatudedisha, and that's not okay. So today we are having an awesome lady over here. We are going to do an interview and a very awesome story. It's a story that is happening and it's something that is going on, and it's something that is going to be an eye opener because it's linked to the same story that is happening in the republic. So naenda kusikia story yake. Sitaki kwenda into details juu sasa nitakuwa nawapatia preview ya kitu inaendelea, si ndio? So to get the full story, make sure you watch the full video. Wacha tusonge pamoja, si ndio? Hey, sasa
Poa sana.
before tuendelee, sijui utajifanyia tu intro kidogo, si ndio?
Okay, hi guys. My name is Queen of Flow. I'm a TikToker, I'm a digital creator, I'm a script writer. Yeah, you can find me on my social media as Queen of Flow. Yeah.
Okay, Queen of Law, kuna text ulinitumia na when I met you, you told me the whole story, you gave me a brief of how everything went. So ni kitu mimi nataka tu pia you tell the republic, you tell it to the people who are watching to know what really happened, what really transpired, because kila mtu ako eager kujua nini ili happen. So mimi sitaenda kuinterfere, nataka tu utuambie story venye na flow from the beginning, venye ulikuwa unasema sijui what happened, sijui ni mapolisi ama ni akina nani. So I want you to give us the full story and full details.
Yeah, okay. So like venye what we see is happening in our country nowadays. Okay, since kwanza ya jana the guy was killed because sijui ako killed ama okay, where he is maybe.
Wamesema ni kama ako sawa, ni risasi.
Yeah, okay, tunamwombea tu speed recovery. So according to what has been happening to this country, mi niliona like things are happening that ilikuwa ikihappen happen to me in my family hapo at the back. So ilikuwa like we were at home, tulikuwa na my brother, tulikuwa tu tumechill. My dad and my mom walikuwa wameenda trip, so we were only two there in the house. So kuna day moja tulikuwa in sitting room, tulikuwa tuna watch movie with my bro. So kidogo kidogo hivi movie imeshika, we had a knock kwa mlango. So all of us got tensed.
Like tulikuwa
A silent knock ile ya polepole ama mtu alikuwa na bang?
Okay, hiyo knock ilikuja na fujo, you see, alikuwa amegonga na fujo, that ikafanya sisi tukue tensed. So my brother akaogopa, so I had to gain courage, nikaenda nikafungua mlango. The moment nifungua mlango, the people walienter with a force, wakapita na mlango and then they come and took my brother. So I was like, "Yo, mnapeleka wapi brother yangu?" And then wananiambia tiwe kama unataka brother yako, sijui come to the police station. Those ni nikaambia amefanya nini, then they pushed me on a couch.
Okay, let me ask you, your brother ni mtu wako campus ama?
Yeah, ako campus. Yeah, ako campus second year.
Okay.
So time alinipush hapo kwa couch, I went nikasema, "Hey, hapana, this is serious. Let me call my mom and my dad." So nikawapigia nikawambia what happened. So kwa sikutaka kukaa ningoje mom atoke kwenye wako ni so nilienda kwa police station.
Okay, maybe I just cut you short. By the time unatoka kwenda kupigia mamako na babako, did you maybe confirm who are these people, maybe the vehicles they were having and everything?
Okay, before that hadi nilikuwa nimeishiwa nguvu, like hata sikuwa najua ya kufanya. Hadi nilikuwa na mikono nilikuwa natetemeka. So when time nilitoka nje nikaanza kuscream people to come and help me. So na nikiangalia kwa umbali those cars zilikuwa dark. Unajua kwanza ilikuwa usiku, sikuwa na number plate poa. So majirani wakisema ati ni kufika, already bro ashaenda.
Oh, hao watu washatoka na gari.
Yeah, washatoka. So I was nikawambia what happened. So tukaamua kwenda police station. We went to the main police station and then tukapata, hey, hakuna mtu kama hao amekuja hapa. Hey, tukaenda another police station. So tulizunguka a lot of police stations, tukaambiwa my bro is not there.
So like before these people left, hawakuambia the specific police station yenye mtaenda kutafuta your bro?
No, alisema we kama unataka brother yako we kuja police station. So and me I knew the main police station ndio anaweza mpeleka. So ni yeah, so after kumsearch hivyo ikakuwa like, oh my God, what am I going to do?
The nearest one.
Tafanya nini? Nikaanza kuwa na uoga. And this is the time that unapata like sasa ndio abduction iko mob. So yeah, so abduction zimekuwa mingi.
Oh, hii time yenye watu wanaabductiwa sana.
So I even wondered what my brother alifanya na cause he's young, yani aizi ajaienda in those protests, whatever whatever. So time nilienda police station nikajaribu, wakaniambia hakuna mtu wako hapa. Nikaanza kukua guilty, nikaanza kufeel. So my parents came back after 2 days ndio walirudi.
So your parents are coming back after 2 days, bado hujapata bro yako.
Yeah, walikuwa far, walikuwa Mombasa actually. So wanakuja like wako, "Hey, what happened, what happened?" Mi niko confused hadi siwezi ongea. So babangu akasuggest, "Okay, let's wait for today night kama watafika. Kama atafika, we'll know what to do next." So we had to wait. Ilikuwa tungoje. Tulingoja but mi sina peace, my mom is there, yani anashautia dad, like anamshautia like dad faults. So like nikaambia mom, "Let's do this, wacha tungoje until hii usiku ikiisha kesho, then venye dad amesema we know what to do." Tukacool, tuka relax. So
So like hiyo kila kitu inafanyika and nobody has given you an update, nobody has
yeah, hakuna update. Yeah, hakuna update. Tumejaribu, tumeenda yani everywhere. Even though that maybe sawa washamuua. Sasa like roho iko juu, eh? Sasa ujui atakuja alive ama atakuja nini. So hiyo siku, that day tu mama ameargue, tukamwambia to cool down. So hiyo time, that's when that my brother is coming back. Like
Hiyo sasa after your mom and dad.
Amewika kwa nyumba, like amewasha moto ndani ya nyumba. Yeah, so my brother came. Ako sawa, ana any mark, ana anything, like ana anything to then yenye inaweza fanya. So sisi tume hakuna signs ati ameumizwa nini, like.
Hakuna like torture ama
So my mom time alimwona, you know, mother's love, akakimbia akamhug, akamwambia, "Are you okay?
Yeah, sure.
Are you okay? Yeah, are you yeah." Like my mom said, ata confirm kama kila kitu iko sawa. Then my brother was like, "Oh, mbona mnanishangaa hivyo as if like have been killed ama nilikuwa nimenini?" My mama akamwambia, "Acha ujinga, what are you doing?" Then so tunamuuliza, "Ulikuwa wapi?" And my brother said that ati, "Hapana, mi nilikuwa nimeenda kushoot." Like
So like your brother is a content creator.
yeah, hadi mi nilijua hiyo siku like hapana, hao walikuwa mabeshte wangu, tulikuwa tuna shoot video fulani.
So nikuulize, ndio hao mabeshte wake wakuja wagonge mlango hivyo na bang. Hiyo like what was happening at that time?
Unajua like my brother was like, Okay, brother yangu kwanza alikataa kufungua mlango 'cause he knew, ni kama alijua.
Oh, alikuwa anajua what's happening.
So I went. And then you see the friends came with mask. Sasa singewatambua. So wakuja, so and then my brother was, "Ay, hapana, hiyo ilikuwa video nilikuwa nafanya nini? Na shoot."
Oh, so like hata wakikuja like na mask, hiyo ilikuwa kitu kama prank.
Yeah, ilikuwa prank, imagine. And I was like, yo, tumezunguka like all the way police station, nini nini, kuwatafuta because of this nonsense. Now mom ameshautia dad because of this stupid. So like we were like
But you guys must be having an interesting family. Having a bro that does such things. Unajua saa zingine, okay, in as much as inaleta trauma fulani kwa boma, lakini ni kitu yenye interesting sana.
That I saw it like it's a movie, like yeah, it's a movie.
Like, it's fun, yeah?
By the way, you see, it's a movie. Hata ukiangalia, it's a movie. Like huwezi kume like, but I think that was the best video of him enye alitufanyia.
Yeah, that's a cool prank. That's a cool prank, by the way. Hiyo ni prank ingine inabamba sana. Well, thank you very much for your time.
You're welcome.
Thank you for sharing your story. And guys, make sure you subscribe to this YouTube channel. Click the like button to follow. Kila mtu manze, share manze, share manze. And then tell your guys to come and subscribe. Si ndio? Tusonge mbele pamoja. She has given us her story. We are also going to stream in more stories. We are going to premiere more stories. So make sure you tune into this YouTube channel for more updates, because we are going to give you updates on a daily basis. So guys, let's meet in the next video. I love you so, so much, guys, and keep it locked.